Yes, kama kawaida yetu ni kuhakikisha tunakuhabarisha na kukupa taarifa mbalimbali kuanzia siasa, hard news, michezo, burudani mpaka udaku, au sio? Karibu sana. Kama bado huja subscribe, unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuhakikisha unapata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa. Na utaweza kupata stori zote za ndani ndani, umbea, udaku udaku nini tunakuwa tunakuletea. Usio bana. Na leo tunaye msanii Diamond Platnumz. Hizi ni habari za ndani kabisa ambazo zimeweza kutufikia kwenye meza yetu ya umbea. Ni kuhusiana na yeye na maisha yake. Unajua bana, kwenye maisha unaweza kuona watu wanaishi maisha mazuri sana, lakini mara nyingine kuna vitu vingi sana wanakuwa wanavipitia. Mambo ni mazito sana, masharti makali pamoja na maagano ya mizimu ambayo wanakuwa tayari wamekubaliana huko na wanayaishi kwenye hii dunia. Ni vitu ambavyo unaweza ukashangaa sana na usiwezi kuamini kwa haraka haraka, lakini huo ndio uhalisia bana. Watu wanaishi maisha ya ajabu kwenye hii dunia. Usifurahie kuona maisha ya mtu anaishi maisha mazuri ukafikiria kila kitu kiko sawa, ukafikiria labda kila kitu kiko kwenye mstari wa kawaida ambao tunatakiwa kuishi. Wengine wanakwenda kinyume kabisa na vitu ambavyo vipo kwenye jamii yetu na hatimaye kuishi maisha ambao wanakuwa wameyachagua. Bwana, kutoka kwenye chanzo chetu kimoja ambacho kiliweza kututaarifu na kutuambia msanii huyu ni hatari kutokana na masharti ambayo ameweza kupewa huko ambako anakufahamu yeye mwenyewe, yamemlazimisha kuingia kwenye mapenzi kabisa na mtu ambaye huwezi kutegemea. Ni kitu ambacho ni cha kutisha lakini kinaogofya sana. Kuingia kwenye mapenzi, wewe ulishawahi kufikiria kuingia kwenye mapenzi na mtu wako karibu kabisa, namaanisha labda mzazi wako? Tumekuwa tukisikia hizi story kwamba watu wanafanya mapenzi na wazazi wao, wanafanya mapenzi na mama zao, wengine wanafanya mapenzi na baba zao, wengine wanafanya mapenzi na dada zao na kaka zao, ili mradi tu kuweza kutimiza masharti fulani ambao wanakuwa wamewekewa, labda kupata mali na kuishi maisha mazuri. Kwenye moja ya show ambayo iliwahi kufanyika Mtwara, Wasafi Festival, moja ya watu ambao waliweza kushuhudia tukio hilo ndio ambao wameweza kupenyeza taarifa hii na kusema kuwa Bwana Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wanaishi maisha hayo, ambao wanaishi kwenye giza kabisa, wanaishi kwenye maisha ambayo huwezi kuyategemea. Kama hivyo tumesema, unaweza kupewa masharti ya kuweza kufanya mapenzi labda na mama yako ili kusudi kuweza kupata mafanikio na kupata maisha mazuri, kupata mali, labda wakati mwingine kuweza kusafisha nyota. Inasemekana ilikuwa ni majira ya saa 1 usiku. Yule bwana alionekana bwana akiingia kwenye chumba cha hoteli, lakini alikaa kwa muda mrefu sana na alikuwa amevalia mavazi ambayo hayakuwa rafiki. Alikuwa amevalia boxer tu, ametoka chumbani kwake na kisha akawa ameingia kule, lakini inasemekana mazingira na namna ilivyoonyesha ilikuwa kabisa dhahiri shairi kuna kitu kilikuwa kikiendelea kwenye hoteli ile, kwenye chumba kile, na baadaye akatoka akiwa na wasiwasi na kisha kuingia chumbani kwake kabla ya kwenda kwenye show. Inasemekana kusudi aweze kufanya show kali na aweze kufanya vizuri zaidi, ni lazima kuna vitu aweze kuvifanya ili kusudi aweze kushine na nyota endelee kuwa kali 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 zaidi anapokuwa anaperform kwenye majukwaa. Hiyo ndio story na hizo ndio info ambazo tumekuletea siku ya leo. Ni hatari sana. Kama bado hujasubscribe, endelea kusubscribe na sisi tuko tayari kuendelea kukuletea story kama hizo. Yes.